Watu sita wanashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya maofisa wa uhamiaji Geita. Watu sita wamekamatwa kwa tuhuma za mauaji ya watu watatu wakiwemo askari wawili wa uhamiaji tokea katika kijiji cha Mtakuja kata ya Lulembela wilaya ya Mbogwe mkoani Geita. Hayo yamesemwa na msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania David Misime wakati akitoa taarifa ya mauaji hayo yaliyotokea usiku wa kuamkia jana Oktoba 26, 2022. Misime amewataja waliouawa katika tukio hilo ni mkaguzi wa Jeshi la Uhamiaji Salum Msongela Mpole, mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Gilbert Edward ambao kituo chao cha kazi ni wilaya ya Bukombe na Juma Bundala ambaye ni mkazi wa kijiji cha Mtakuja. Pia amesema askari mmoja konstebo wa uhamiaji amejeruhiwa katika tukio hilo ambalo alikimbizwa hospitalini kwa matibabu zaidi. Misime amesema kuwa chanzo cha tukio hilo la mauaji ni baada ya askari hao kufika katika kijiji hicho baada ya kupata taarifa za uwepo wa wahamiaji haramu katika nyumba ya mwananchi mmoja kijijini hapo. Amebainisha hadi sasa watu sita wanashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na tukio hilo, huku timu ya uchunguzi tayari ikiwa imefika kijijini hapo kuanza uchunguzi. Aidha, Misime ametoa wito kwa wananchi wa kijiji cha Mtakuja kuwa watulivu na kufuata sheria wakati wa uchunguzi ukiwa unaendelea. Kwa mengi na mengineyo zaidi, usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia kama utakuja subscribe katika YouTube channel yetu, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa na matukio ambayo yanakuwa yanatokea.